2023 ndipo nilipofika mahali hapa. Nilipokuwa nakuja hapa nilikuwa na matatizo mengi sana, lakini Bwana alinivusha mpaka ofisini kwangu nikawa na matatizo, Bwana akanivusha. Lakini kubwa sana nilikuwa nasumbuliwa sana na afya, tumbo lilikuwa linanisumbua sana. Nikienda hospitali napiga picha, naambiwa uvimbe, mara umepungua kidogo. Miezi kama minne hivi imepita nyuma, hiyo hali ikawa imejirudia tena. Nilienda kwa baba, nilimwelekeza kwamba hali yangu ni moja mbili tatu. Aliponiombea kakaa, nikawa nahisi kama dalili, nikasema Mungu, naomba nisaidie, hii hali sitaki kuipitia tena. Na lilikuwa linaniuma ni tumbo la uzazi. Kweli nilichukua maombi ya muda mrefu sana kuombea hiyo hali iondoke. Baadaye nilipoenda hospitali nikaambiwa niko vizuri, hakuna shida. Kwa hiyo namshukuru Bwana Yesu amenisaidia sana. Watu wa kanisa hili, mwaminini Mungu, msiache wageni wakafaidi vitu vilivyopo. Sisi wazawa tuanze navyo, wengine wafuate nyuma.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nashukuru Mungu. Mwaka jana baba alitufundisha neno hili mwezi wa kwanza. Alisema, jamani wana kanisa, msijibweteke tu. Jamani, mkaende mkafanye kazi. Yaani alisema muda wa kufanya kazi usipitishe masaa.